Makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji baada ya kutoka kwenye kikao akizungumza na kusema kauli yao ni ile ile, hawachezi hawachezi mbele ya hadhara ya watu, mbele ya mashabiki wa Young Africans, kina Godi Yanga, kina Mwalimu Yanga. Kwanza umepokea taarifa ya makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji akisema
So yule sio kiongozi bwana. Sema yule msimamizi tu. Anawasimamia wale machawa. Yule sio kiongozi, huwezi kuwa vile. Huwezi kuwa vile. Yule sio kiongozi, sema anasimamia machawa. Kwa hiyo yeye kama wenyewe wanaona kiongozi, lakini katika kwa sisi wa Tanzania weledi tuliokuwa nao na tunavyojua yule si kiongozi ila msimamizi wa machawa. Kwa hiyo kama msimamizi wa machawa aliwaambia wanachama wake, hiyo shauri yake, lakini yule msimamizi wa machawa. Yes.
Majibu ya bodi ya ligi kupitia kwa CEO Almas Kasongo akizungumza mambo manne Young Africans ambao wamewakabidhi kuweza bodi iwe huru, yeye mwenyewe ajihuzuru, kamati ya masaa 72 nayo ijihuzuru. Ni sahihi kwa Young Africans kutamka mambo manne kwa sasa hivi?
Kila kitu kina nafasi yake na kina wakati wake. Wakati huu ni mechi tu, hamna lingine. Kwa sababu sasa hivi ni wakati wa mechi. Kwani hayo mpaka wanacheza mechi 27 walikuwa hao wao hawayaoni hayo? Mbona hawajasema? Leo kwa sababu wanajua Elie Mpanzu na Kibu Denis yuko pamoja na Joshua Mutale Messi tayari kashawaka, na ndio atakuleta sababu za kwa msingi. Tukacheze mpira, wacha tukacheze mpira. Sawa eh? Wale wanafikiria Kibu Denis peke yake kasababisha penalti 4 ambazo Ramadhani Kayoko akazimeza. Sasa kila wakimwangalia Elie Mpanzu Kibisawala, kila wakimwangalia Joshua Budo Mutale Messi, wakimwangalia Kibu Denis mwenyewe wanabaki hoi. Kwa hiyo wale wanachofanya wanaogopa wachezaji wetu. Sio kwamba hawataki kucheza mechi. Na wao ukitaka kuwaona kama wale wanaogopa hawa watu, baada ya ile mechi ya tarehe 8 kuahirishwa, si walienda Bunju? Kwani Bunju walimfuata nani? Si walimfuata Lion? Hasa Lion ndio huyo kashakuja hiyo tarehe 15.
Walikuwa wanasema mai wetu.
Ndo aje. Kwa sababu wale si wanatuweza, waje pale Benjamin Mkapa. Watu wakapate raha. Lakini wao waoga, ndio maana nakwambiaje? Wale hawana viongozi, wana watu wanaoongoza machawa.
Hawana
Hawana viongozi ila watu wao wanaongoza machawa.
viongozi, si wapo
Wanaongoza machawa, kiongozi gani hana discipline?
chini ya sasa hivi
Leo kiongozi anakuambia kabisa kwamba ajiuzuru Mwamba Kidau, Wilfred, mtu mwenye matunda yake, mtu bora katika mpira wa Tanzania ajiuzuru. Wewe tutaandamana. Tutaandamana mtoe Kidau, tutaandamana. Wewe mtoe Kidau. Kidau ndo atakafanya mpira wetu umekuwa kwenye nchi akiwa mtendaji mkuu wa shirikisho. Katibu mkuu na ndo mtendaji wa shirikisho, ndo kafanya mambo yote. Wao wenyewe wamefanya nini? Mwisho wa siku wanatapeli wachezaji mpaka wachezaji wanaondoka bure. Wameongopa Mayele wao, sio wao, mwisho wa siku kaondoka bure. Wameongopa Aziz Ki wao, mwisho wa siku kaondoka bure. Ndio wanachama wao wahoji hivyo vitu. Wasioji watu waliofanya mambo makubwa. Leo Kidau mambo mangapi makubwa kafanya kwa nchi akiwa yeye ndo mtendaji. Leo vijana academy kibao, nenda Kigamboni utakuta vijana kule. Nenda Tanga utakuta vijana kule. Kupitia katibu mkuu Kidau mipango yake. Kwani kuna makatibu wangapi washapita hapa katikati? Leo uje kututajia eti kwa sababu wewe umesema sijui nani ajiuzu. Tuwaambie tu kwa Kidau tunampa tena minne. Tunamtaka Kidau tena miaka 4. Alafu vilabu vilivyowapendekeza wale vilabu 16, kimoja kigome, alafu mtu aondoke. Wataondoka wao.
hadi CEO Almas Kasongo.
Si ndio watu wao, ujue nikwambie kitu. Watu kuna kitu nyuma ya pazia wakijui. Wakati bodi ya ligi inateuliwa, wao ndo walitumia nguvu kubwa sana kupandikiza wale watu, walisema watu wao watawabeba kwa maslahi yao. Lakini kwa sababu wanafanya vitu vya ovyo, ndio maana wale watu wanaona kama wamegeuka, ndio inakuja ile story. Ukicheka na mbwa utaingia naye msikitini. Haya sasa jibwa hilo hapo hilo Kasongo. Ushaingia nalo msikitini. Maana lile jibwa. Na msikitini wewe shati ya uzu unaingia na jibwa. Sasa nafikiri kuna nini hapo? Kwa sababu gani? Wale watu wote wa bodi ya ligi wale watu wao. Umeelewa? Na katika wakati zinateuliwa ile TFF na bodi ya ligi, wao ndo walitumia nguvu kubwa kuweka wale watu ili wawabebe. Sema Simba sasa tulikuwa tunaenda kwenye njia sahihi, hatutaki kubebwa. Ukitoka kwenye mstari tunakurudisha. Ukitoka kwenye mstari tunakurudisha, mpaka sasa hivi wamenyoka. Nadhani sasa hivi wameshaanza kuelewa sasa kitu gani tulikuwa tunakihitaji. Ndio maana unawaona wanachulupa mara mara wanachulupokea huku, mara kwa sababu sisi tumeingia kwenye mstari, hatujataka kuyumba. Wao ndio wanaongoza kwa kufanya vitu vya ovyo katika nchi hii kwenye mpira. Hamna sojua. Sawa eh? Wao ndo wanaongoza. Hao wanafanya vurugu sana katika hivi viwanja. Sema watu hawasemi tu, lakini tafutia wakati tutasema vitu vingi wamevifanya.
Uliza kuna mtu wao gani ambaye kafanywa mambo mabaya mpaka leo ana ulemavu kwenye mpira. Si mzee wetu Albino kafanywa mambo mabaya, kavunjwa mkono, kazimia, tumemwagia maji taifa pale. Amepigwa lawama komando. Na hao ndio wanajitokeza mpaka leo kila mkutano, hata ukifanyika sehemu gani wanaenda kujitokeza mbele. Hatuchezi, hatuchezi, tetema wana kazi maalumu. Wanaenda kulopoka lopoka. Hivi mtu mwenye akili zake timamu atafanya? Viongozi wenu wameitwa. Tulieni msikie taratibu za viongozi wenu. Subora wameenda leo. Viongozi wanawatia pressure, ndio maana wanaamua vitu vilivyokuwa sahihi. Sasa leo utuambie bodi ya ligi ijiuzuru. Kamati ya masaa 72 ijiuzuru. Mtendaji mkuu mwamba kwelikweli chuma Wilfred Kidao ajiuzuru. Bodi ya ligi iwe nje ya shirikisho, yani iwe huru. Leo iko ndani ya shirikisho tu, mnaipiga masingi. Je, ikiwa nje si ndio mtaichukua muitie mfukoni mfanye mnachotaka nyinyi? Hamna kwenda nje kokote, bodi ya ligi humo humo ndani. Tuwe humo humo. We fuata sheria tu, unafuata utaratibu, kila kitu kinaenda vizuri.
Umemsikia Mwalimu Yanga?
Mwalimu Yanga ndo nani?
Anakuambia hivi.
Au usiniulize habari za watu wa Ndazimu bwana.
Mwalimu Yanga anakuambia hivi.
Yule mwandazimu bwana usiniulize maswali ya huyo mtu wa ovyo bwana. Hata yule ana nini bwana, mtu wenyewe mwandazimu ana yote anaongea. Kila siku Mwalimu Yanga anaongea vitu vya ovyo. Wewe ushaona kuna point kama ameongea Mwalimu Yanga? Kila siku anatoa ahadi mtu aje kuchukua gorofa zangu wakati anakaa chumba kimoja, mandoo umo umo, poti la watoto la kunyea umo umo, sijui jiko umo umo, kila kitu. Sasa mtu huyo utaongea na mimi bwana? Mimi sikai kwenye chumba kila kitu umo umo bwana. Sasa utaongea naye yule mtu kapakiwa chumba Tandale bwana, analipwa na viongozi. Sikiza nikwambie, wewe niulize watu wa maana. Kwani usiniulize hao watu wa ovyo ovyo bwana. Sisi tunajiandaa na mechi ya tarehe 15. Ubaya ubwela.
Kabla kikao kilishaisha, Young Africans wakatoa taarifa na kusema kikao wamekipokea vizuri na kauli yao ile ile na mechi namba 184 kuwa hawachezi.
Bodi ya ligi waliwaita leo maksudi. Ndio maana nakwambiaje? Yaani ile klabu ina watu wa ajabu sana. Hivi leo unaenda kuwa hakimu hauna imani naye, alafu kesi yako imeitwa na wewe umeenda kusikiliza, wewe utakuwa na akili timamu? Walikuwa hawana imani na bodi ya ligi. Bodi ya ligi imewaandikia barua tarehe 7, wamekiri. Bodi ya ligi ambao hawaitambui na hawana imani nayo wamewaita leo, wameenda wote na suti zao kama wale misomisondo. Wameenda wote.
Kina Ally Kamwe wanapata haya,
Wote wameenda, si umewaona? Wakati walisema bodi ya ligi wafanye nini? Hawaitambui. Sasa wamefuata nini? Kama umeamua kukaza kaza. Wewe sema hivi, mimi bodi ya ligi siitambui na kikao chao mimi siwezi kuitwa na mtu ambaye simtambui. Simamia hapo. Sasa wamefanya nini?
lakini wameenda
Wameenda. Ina maana wale watu sio sawa. Sababu mtu ambaye unasema kitu hakitambui, unafuata nini? Wasingeenda. Wao wanasema wana imani na bodi ya ligi na waitambui na kazi zao hawaziungi mkono. Wameitwa, wameandikiwa barua tarehe 7, washajibu kuikataa barua bodi ya ligi. Leo hawajaenda. Na suti zao kama za misomisondo hawajaenda. Si wameenda. Kilichotokea wanatoa wao masharti. Sasa hawachezi, wamewapa masharti tena manne TFF.
kama yatimia hawachezi da
Kama hawajatimia hawachezi. Basi tuone inshallah Mwenyezi Mungu wasicheze na hayo masharti hawezi kutimiziwa kama wanavyotaka wao. Hii sio rede bro. Huu mpira umeandaliwa. Rede mnaweza mkala ugali kule mkachukua kamba, mkachukua wanawake mkaruka pale. Huu sio mchezo wa wanawake, huu mchezo wa kiume. Hii football. Football inahitaji watu wenye hekima. Sasa wale wasiokuwa na hekima tutaondoa kwenye mpira na wengine wanajiondoa wenyewe kama hao wakina Arafat. Wanaongoza kikundi cha machawa, sio wanaongoza mpira. Huwezi kuwaweka watu kama wale katika mpira wetu. Hakuna kuongozwa na watu kama wale kwenye mpira wetu.
dabi mnaitaka
Leo ndio mechi yetu ya 28. Sawa eh? Mechi yetu ya ligi ya 28, mechi namba 84 lazima ichezwe ili atambulike bingwa. Bila kuchezwa ile hamna bingwa.
kama haijachezwa Shabani,
Kama haijachezwa utafuata utaratibu wa kimchezo kama vile walivyofuata Zamalek dhidi ya National Ahly. Na mwisho wa siku mpaka leo Zamalek kapoa pointi kama vile kafa antikesi tu, ligi inaendelea na Zamalek kachukua pointi kwa Al Ahly au kanyang'anywa. Sasa kanyang'anywa pointi Al Ahly, itakuwa wewe mwiko nyuma. Klabu namba 1 Afrika. Watu wamefika uwanjani, wamehudhuria na wamefanya vurugu zote pale uwanjani na sheria imefuatwa. Zamalek kapoa pointi, Al Ahly katulia na mpaka leo kama vile kafanti kesi. Wewe nyuma mwiko kajamba nani ambaye hata kwenye 10 bora za kimataifa za renki haupo anakujua nani? Kwa hiyo mimi niwaambie tu, viongozi wao wanaongoza machawa, sio viongozi wa mpira.
viongozi wa Young Africa
Wanaongoza machawa, sio viongozi wa mpira.
kama kina nani
Simba Sports Club tunaongozwa kwa sababu tunajua mpira, viongozi wetu wanajua mpira. Kwanza wamecheza mpira, lakini la pili wanajua maana ya mpira. TFF chini ya Wallace Karia na katibu mkuu Wilfred Kidao wanajua maana ya mpira na wamecheza mpira, ndio maana wanaongoza mpira katika weledi uliokuwa sawa sawa. Kwa hiyo yule anayeona hafai kwenye sinema kule kuko wazi, wataenda kwa sinema comedian. Si umeona leo wametengeneza kipande chao kizuri kweli cha tamthilia kwenye sinema zetu kitatoka, wanacheza pale kwenye ile mwendo kasi. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Baada ikitoka kwenye tamthilia na sisi ndo tutaenjoy. Maana naona raha ile mikwapa tunavyoona wengine mijasho imetoka kwenye mikwapa. Hatuchezi. Hatuchezi. Makwapa yote majasho. Ile na ndo comedy yao na sisi tunasikia raha kwetu. Lakini tuambie Wilfred Kidao, hakuna katibu mkuu alotokea toka shirikisho lianze, toka Fati mpaka hii ambaye kafanya maendeleo katika mpira wa nchi ya Tanzania. Hakuna mfano zaidi ya Wilfred Kidao na Wallace Karia. Huo ndo ukweli.
Hapo nataka juzu.
Alafu leo nataka eti wewe ushakula ugali wako kutoka mabondeni kuna kutoka maji machafu, utuambie yani katibu wetu mkuu ambaye katuma mafanikio ajiuzuru kwa sababu ya maslahi yako. Hakuna kitu kama hiko. Bakini kwenye serikali. Kama mnataka serikali, kama mnataka siasa, bakini kwenye siasa. Kwenye football tuachieni Simba Sports Club. Kwenye football waachieni Azam Football Club. Kwenye football waachieni Mtibwa Sugar. Kwenye football waachieni wanaojua kucheza mpira, sio nyinyi watu wa porojo porojo. Kwa hiyo sisi tuwaambie tu tuna imani na Kidao na tunataka aendelee minne tena. Wilfred Kidao, mwamba chuma kweli kweli, katibu aliyocheza mpira na katibu anayejua maana ya mpira. Hakuna mfano, hauwezi kumuondoa katibu aliyoleta mafanikio kwenye mpira. Yes.